Let me ask William Samoei Ruto, Mr. President. Naona umepeleka gas ile ya 1500 Olkalau huko Nyandarua. Nyandarua County huko umepeleka. Umepeleka mattress ile ya 1500 ile ya watoto umepelekea watu huko. Umepeleka hadi miti zimepelekwa huko, magoons wamejazwa huko. Kwani nini inaendelea kwa hii nchi? Ni nini? Goons wamejazwa huko wengi sana. Goons wako huko wanatungoja tuende huko, waende wakose walete vita mingi huko, wafanye injuries, wapige watu huko. For what? Yeah, mbona why are you forcing people with things which people does not want? Kenyans washaamua na watu wa Central wameamua, wanakupeleka nyumbani. Why are you doing such things? Kwani gasi ya 1500 unapelekea wale watu fake gas? Fake gas unapeleka huko Nyandarua, Olkalau ya nini sasa? Ya kazi gani? Inaenda kufanya nini? Surely. Gas yenye hata mimi mwenyewe siwezi tumia. Hata yenye natumia kwa hii nyumba situmii gas ya 1500. Gas fake ile ni nini umepeleka? Na kama uliamua unapeleka hizo gas fake, mbona hujapeleka hiyo gas across the country? Why just taking it there only? Mbona unapeleka pale Nyandarua? Eh? Mbona unapeleka hiyo gas pale Nyandarua County sijui wapi? Mbona unapeleka hiyo gas pale? Eh? Unapeleka hiyo gas, unapeleka ile mattress ndogo, unapeleka sijui nini, umepeleka sasa unaenda unapea watu hizo vitu, magoons pia nasikia wamejazana huko, wanangoja kuja kuharibu rally ya Linda Mwananchi yenye ita happen on Sunday. For what, Mr. President? For what? Let everyone to sell his agenda. Let everyone to sell his agenda. Don't bring intimidation. Threats are for nothing. When Kenyans have decided that you are one term president, you are one term. And there is nothing we can do about it. And what were two term, using goons to achieve your missions will not help you guys. Cannot. Hii Linda Tumbo cannot help at all. Cannot. Mimi nasema hii mambo ishaleta tension mingi sana. Wacheni kutuletea sisi threat na intimidation pale Olkalau. Tunaenda pale kuuza sera yetu sisi kama watu wa Linda Mwananchi. Tunaenda kuuza sera yetu pale Olkalau tukiwa na party leader James Aggrey Orengo, tukiwa na Edwin Sifuna, tukiwa na Babu Owino, de facto constitutional working Orengo. Orengo ndio anaenda ku make sure hii nchi imekuwa kwa mkono mzuri. Orengo serve the interests of Raila Amolo Odinga. Babu Owino serve the interests of Raila Amolo Odinga. Edwin Sifuna serve the interests of Raila Amolo Odinga. And all people in this country who are chatting one term, one term are serving the interests of Raila Amolo Odinga. And that is where the spirit of Agwambo, Wuod Nyalego, Tinga, Raila, Omina Kinyi, Owar Oburu, his interest is there. Even though Oburu alisaliti watu, anakula pesa huko kwa Linda Tumbo huko. So sisi tunasema hivi, sisi kama team Linda Mwananchi, we are going Nyandarua County, Olkalau, now we are going to do rally there and we are going to sell our agenda without any intimidation. Wakenya ria, Wakenya tibim, one time tialala, Orengo tosha, Babu Owino governor Nairobi, Edwin Sifuna ako ready. Mimi nasema hivi, sisi kama team Linda Mwananchi tuko ready kupeleka William Samoei Ruto with 18 million votes. And this time round, no going back, no surrender, no retreat. And Linda Mwananchi iko gangari kupeleka Wakenya to Canaan ile yenye baba aliona. Asanteni sana Wakenya, tukutaneni huko Nyandarua County, Olkalau. Kama ulipata mattress, wewe chukua mattress uende ulale nayo. Kama ulipata fake gas, enda na fake gas, lakini William Samoei Ruto ni one term hadi kwa kitanda.